Kama wana mapenzi ya kweli Simba, sio wanataka kukuheshimu kweli, basi tunakupa mkataba miaka 2 na mshahara unaongezeka, alafu kaa bench.
QTV, WeSetStandard.
Yes, mtazamaji wa QTV, karibu katika exclusive interview na David Kampista kuja kuzungumza michezo na kuchambua na kujua vile vitu vinaelekea kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Mimi ni Humphrey Cameron, nyuma ya kamera yuko director Mauwezo. Instagram inapatikana kama Cameron_JR na Instagram inapatikana kama director_Mauwezo. Na tufuatilie tu kupitia mitandao ya kijamii kama QTV, Instagram, Facebook na Twitter. TikTok tunapatikana kama QTV Tanzania. Ni kusitu subscribe, like na comment na kushare ili uwe kwanza kupata taarifa zetu. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kwenye hii exclusive interview na David Kampista. Kampista, tuzungumzie issue ya Young Africans. Tumeona tamasha lao walikufana, watu wengi walikuwa wanaliponda. Kwako mtazamo wako, kwa nini alikufana na sababu hizi zipelekea zisifane?
Okay, kuto kufana kwangu mimi naweza kusema kwamba ni yes, halikufana kwa sababu kadhaa ambazo, cha kwanza shughuli ni watu. Ukitazama ile tukio, mimi nilikuwepo uwanjani, kiuhalisia hawakuitikia wananchi kama ambavyo tulizoea kwa misimu miwili iliyopita. Unajua inawezekana kuna factor nyingi. Kuna wakati mwingine anasema kwamba ukiwa umefanikiwa kuna namna fulani mtu unaridhika. Inawezekana wana Yanga na wenyewe walishashiba mafanikio. Ukishashiba mafanikio kuna vitu kama hivi vinajitokeza. Tena sio kwa upande wa mashabiki pekee, bali pia hata kwa viongozi, kwa sababu kwa mashabiki unaweza kusema kila kitu tunacho, nini so what? Unajua hilo ni mosi, tofauti na misimu minne ya mwanzo ya mateso ambayo walikuwa wanayapata kupitia majirani zao. Unafahamu kwamba Young Africans kipindi hicho kutamba dhidi ya Simba ilikuwa kwenye dabi pekee. Yaani Yanga wakati Simba inafanya vizuri kimataifa, target zake zikiwa kubwa kulingana na kile walichonacho na matayarisho yao. Unaona wao dabi ilikuwa ndio story kubwa, ilikuwa ni sehemu tu ya wao kuumia kupitia mechi moja, lakini baada ya hapo Simba walikuwa wanaendelea kuumiza Young Africans kwa kufanikiwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa kutokana na aina ya timu walikuwa nayo. Financial walikuwa vizuri sana, tofauti na Young Africans ambao walikuwa wanajitafuta, sio? Baada ya kujipata misimu ile minne ambayo walipitia mateso, Yanga walivyoanza kujipata ndipo ambapo tuliona mashabiki sasa wanaweza kujitokeza kwenye matukio yao makubwa wakiamini yes, sasa wana nguvu ya kusimama na wapinzani wao na kuzungumza jambo. Na kweli katika msimu wa kwanza baada ya tamasha lao kuwatambulisha wachezaji wazuri na kocha Nasreddine Nabi kujenga kikosi cha maana, wakapata mafanikio ya kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza baada ya misimu minne. Tena wakaja kuchukua kufanya hiyo back to back. Baada ya kufanya vizuri kwenye msimu wao wa kwanza wa mabadiliko, unaona msimu wa pili waliitika sana kuja uwanjani kwa sababu tayari walikuwa na zile zana za mauaji ambazo ndio hao wachezaji ambao tunawataja, wakina Fiston Kalala Mayele, wakina Yannick Bangala Litombo, unajua wakina Juma Shabani na wengineo, wakina Khalid Aucho. Sasa tumeona msimu uliomalizika wamekwenda kucheza hadi fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Kwa hapa nyumbani unaweza kusema kwamba Yanga was superb, walikuwa wako vizuri sana. Lakini kwa msimu huu ambao wanakwenda sasa wa pili ambao wanahitaji ku maintain kile ambacho wamekipata kwa misimu miwili iliyopita, wanakutana na changamoto ya kuondokewa na wachezaji ambao walikuwa ni key kwenye hayo mafanikio ambayo walianza kufanya nini, kuyapata. Mfano wao wanaondokewa na kocha ambaye alibeba hiyo akili yote ya, alikuwa ndo brain wa Young Africans, Nasreddine Nabi anaondoka. Anaondoka yule ambaye alikuwa anatuaminisha sisi Yanga ilikuwa sio mchezaji mmoja bali ilikuwa ni team, kwa sababu unakumbuka Young Africans walikuwa wanaweza kucheza kwenye mazingira tofauti tofauti kupitia wachezaji tofauti tofauti ambao tulikuwa hatuamini kile ambacho walikuwa wanakifanya, na kiuhalisia waliweza ku overcome matukio yote makubwa katika michezo yote na Yanga walifanikiwa. Hiyo ni falsafa, ni kitu ambacho kinajengwa na mwalimu, ni spirit ambayo inajengwa na mwalimu ambaye tayari ameshajua wachezaji wake in and out na akafanikiwa hivyo. Anaondoka Nabi ambaye kwa misimu miwili na nusu ametawala, Yanga imetawala soka la Tanzania. Nabi ambaye aliwalea vijana wakawa wanamuita baba, baba Nabi, wote wanamuita baba Nabi kwa sababu alikuwa kama mlezi. Hivi vitu huwa vikitokea, wakati mwingine anaondoka huyu mtu, wakati mwingine kuna kitu kina shake, kinabadilika. Sio umeelewa vizuri. Hiyo ilikuwa ni alama ya kwanza kwa mashabiki wa Yanga kuhisi kwamba kuna kitu kwao hakitokuwa sawa.
Sawa.
Natolea mfano, kuwa na kocha kwa muda mrefu kuna faida yake na hasara zake. Faida yake ndio Nabi unaona aliweza kuikamata soka ya nchi na hatimaye ikawa anaburuza anavyotaka. Kuondoka kwake kunaweza kukaja na vitu vingine vya tofauti. Athari yake ikahamia pia kwa mashabiki ambao na wenyewe wanaweza kupata mashaka nini kinafuata kabla msimu hujaanza mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Mfano mwingine wa kuwa na kocha muda mrefu, faida yake ni Ferguson ambaye alikuwa kwa club kwa almost tangu 1986 mpaka 2013, muda mrefu sana. Timu ili enjoy mafanikio yake. Yeye alikuwa ndo kila kitu, anakuja mchezaji, hakuna mchezaji alikuwa anakuwa mkubwa zaidi ya club ya Manchester United, sio? Kwa hiyo hasara yake ni nini? Alipokuja kuondoka, ule ufunguo wa falsafa ya timu ni kama aliondoka nao. Wamekuja kina Louis van Gaal, wakina Jose Mourinho, makocha wakubwa sana, lakini walishindwa kutengeneza utamaduni ambao ulifanya timu hiyo kama ambayo tuliizoea. Kwa hiyo nikawa nahisi kwamba pia kwenye upande huu wa Young Africans anaondoka Nabi, hata mashabiki na wenyewe lazima washeki kwenye eneo hilo. Kama haitoshi Nabi anaondoka, King Mayele ambaye ndio MVP wa msimu uliomalizika naye ameondoka. Automatically unaona mashabiki wanakuwa wanaingia ubaridi, kitu kama hicho. Kama haitoshi unasikia Bangala naye sijui kuna mchezaji anasema kwamba na 20% ya kusalia, 80 ya kuondoka. Watu nje wanaanza kuzungumza kuna nini ndani ya Yanga, mashabiki hao wanazungumza. Hawajui kinachoendelea, maskini ya Mungu wanachojua ni kwamba kuna tatizo kubwa ndani ya club. Huwezi kuwapata mashabiki wengi ndani ya uwanja kama kuna vitu kama hivyo vinaendelea ndani ya klabu ya yoyote, aina yoyote. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni athari za yale ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya Yanga kabla kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Kama haitoshi, wakati wanafanya hayo, ndugu yako ama jirani yako anafanya mabalaa, anawatambulisha wachezaji ambao wana profile kubwa, mfano Luis Miquissone ambaye tunafahamu balaa lake alipokuwepo Simba mpaka ameondoka kwenda Al Ahly, sio jambo dogo. Ile ni alarm kwa upande wa Yanga kwamba kwenye soko la usajili kabla tujaenda uwanjani tayari unaona kwa upande wa pili ulikuwa unafanya nini, unaburuza ile kinoma noma yani, sio? Kwa hiyo wakati una brand pia namba 6, kinachokuja kutokea Skudu Makudubela, yes, ni mchezaji mzuri sana lakini Makudubela amekuja anapewa nambari 6, lakini bado watu wanaona kama haitoshi.
Malafe. Makudubela. Makudubela.
Umeona, wanaona kama ni mchezaji ambaye hata hapa Tanzania yupo. Umeelewa, alikuwepo Louis Amini, alikuwepo Bernard Morrison. Kwa hiyo bado unaona hata namba 6 pamoja na kuwa branded kiasi hicho, lakini bado unaona kulikuwa na mgawanyiko.
Ilikuwa inasemekana alikuwa apewa Fabrice Luambo Ngoma.
Ni tetesi tu ambazo kama wewe ulisikia na mimi nilisikia hivyo hivyo, ingawa mimi sijui ndugu yangu, lakini ndivyo ambavyo inazungumzika. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba kuna mambo mengi yaliathiri, ikiwemo mojawapo hilo, lakini la mwisho hata viingilio, mazoea hujenga tabia. Mashabiki wa Tanzania wamezoea viingilio vyao, kuwabadilishia ghafla bin vu, lazima kuna namna fulani unaondoka kwenye mstari.
Unawachanganya.
Kwa mfano mimi nilikuwa naamini kwamba Young Africans wangeendelea kuutamani kuujaza uwanja ili kutumia zile stats ambazo zingetumika pia kuendelea kuyavutia makampuni ambayo mara nyingi huwa yanahitaji umati wa watu ambao hao ndo wanafanya nao biashara kupitia ule umati. Kwa hiyo kama ulikuwa unachukua watu 60,000 kwenye tamasha moja afu unakuja kuingiza 40,000, automatically unapoteza ile trust kwa wafanyabiashara ambao pengine ungefanya nao kazi. Mimi nilikuwa natamani kuona kwamba weka, pengine unaweza kufanya hata bure, lakini mwisho wa siku buni mpango wa kuja kufidia kupitia makampuni ambayo wanafanya biashara kupitia umati wa watu ambao unafika uwanjani. Kwa hiyo viingilio, yes, naelewa masuala ya kuendesha hizi club ni pesa nyingi sana, lakini naamini kadi ambavyo soka linazidi kupiga hatua kwenye nchi hii, lazima watu wa mipango wawe wanakuja na mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba hilo gap linakuwa halipo, kwa sababu kuna vyanzo vingine ambavyo unaweza kuvitumia kupitia hawa watu ambao ni mashabiki wako na hatimaye wakakupatia pesa. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu ambavyo vilifanya tamasha la Young Africans lisifane kivile, japokuwa mambo yao yameenda vizuri na inawezekana kwa wamejifunza kupitia makosa, lakini mpunga wameuvuta kwa siku moja, lakini huwezi kutatua matatizo yako ya msimu mzima kupitia tamasha la siku moja.
David Kampista, Instagram yako masaa machache yaliyopita niliona uliposti kitu. Umemposti tajiri wa heshima wa klabu ya soka ya Simba. Ukaandika tajiri yakosei. Ina maana gani?
Tajiri wanasema akosei. Yeah, of course, kwa sababu ukimzungumzia Mohamed Dewji unamzungumzia tajiri nambari 1 kijana Afrika, rais wa heshima wa klabu ya Simba, mtu ambaye ameitransform Simba tunaiona hivi sasa inasumbua sana nchini Tanzania na Afrika.
Na rais wa heshima klabu ya soka ya Simba.
Ni kutokana na tunasema akili yake kubwa. Kwa hiyo lazima tumheshimu. Kuna maeneo unaweza kushangaa labda amefanya kwa makusudi au kwa bahati mbaya, inawezekana ni akili yake, kwa sababu naamini mtu wa namna ile amefanikiwa sana. Kwa hiyo kumchallenge inahitaji uwe na busara kubwa sana kufikiria amekifanya kitu gani. Lakini kwa jicho langu nilikuwa naona kwamba kwa sasa hivi unajua msimu uliopita tu, yani tunakwenda kuanza huu msimu, Simba imebadili main sponsor ambaye ni MBet. Lakini ukiangalia Mohamed Dewji ameposti picha ambayo ina display mshindani halisi kwenye soko la kubashiri michezo, inazungumzia SportPesa. Kwa kiharaka haraka kibiashara unaweza kusema kwamba inawezekana SportPesa akawa anapata mileage kupitia, yes, kwa sababu unajua Mo Dewji, yani Mo Dewji ndio Simba, yani ndo picha kubwa iliyopo mbele ya Simba.
Kuliko Mbet.
Sio Chama, sio Miquissone, sio nani, lakini Mo Dewji ndio amewafanya hao wote wawepo hapo. Kwa hiyo hata akiposti jambo lolote mara nyingi tunazungumza Dewji kwa nini ameposti, kwa sababu kila anachokifanya yeye watu wanachukulia yeye ndo amezungumza, ndio yeye amethibitisha, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo ninaamini posti yake namna ile watu wengi wataipitia na kuangalia ni mileage kwa SportPesa na sio M-Bet ambaye ndo sasa hivi yupo sokoni, na nafikiria anatamani zaidi kupata hiyo mileage ambayo kupitia Mo Dewji ambaye anafuatiliwa sana na influence kubwa. Nadhani kuna vitu ambavyo angefanya tofauti na kile, yani post ambayo angeiposti ni ile ambayo inaihusisha brand ambayo ndo ameingia nayo mkataba na kuwalipa pesa nzuri zaidi, ambao ni M-Bet, lakini sio SportPesa. Lakini ukipita kwenye Instagram account yangu ya David Kampista pale mashabiki ndio hivyo, mashabiki wetu tushawazoea.
Devi, kabla ya kuposti picha ya rais wa heshima klabu ya soka Simba Mo Dewji, nyuma yake ulikuwa tanguliwa na posti ikiwa Juma Mgunda na Robertinho Alveira. Kuna picha walikuwa wanacheka, ukasema usiamini kicheko.
Useme ni vicheko.
Ina maana gani?
Kwa utashi wangu mimi, kwa football yetu ya Tanzania, kwa experience nilionao, ule ni mlango wa kutokea. Yani kumpa cheo Mgunda cha kumpa shavu, anasema shavu watoto wa mjini, amepewa shavu jipya. Ni kuipaka paka tu ile story, lakini kiuhalisia mimi ninachoamini kwamba Mgunda alikuwa anatafutiwa makazi mengine ya kulipisha jopo la ufundi la Robertinho lifanye kazi yake.
Wewe uamini katika hiko kitu
Ndio maana unaona wakina Patrick Imam as a manager ametolewa akapelekwa kwenye timu ya vijana. Selemani Matola akatolewa akapelekwa kwenye timu ya vijana. Juma Mgunda naye ametafutiwa kichaka, kile ni kichaka sasa wanapelekwa kwenye timu za vijana.
cha kujifichia
Kile ni kichaka tu wamepelekwa kule. Mtanisamea sana mashabiki wa Simba, lakini mimi nasema kiuhalisia hivyo ni vichaka ambavyo wameenda kuwekwa kule kwa makusudi kwamba wanaheshimiwa, lakini kiuhalisia ile mimi naweza kusema kwamba ni kwa sababu wanawaheshimu wale ambao wanakuja kufanya kazi, wao wamehitaji mahitaji yao, na ndio professionalism inavyotakiwa kwenda. Yani benchi la ufundi wanaliajiri kocha mkuu na sana anahitaji 1 2 3, Simba wamefuata hilo. Lakini kwenye eneo la hawa ndugu zetu sasa wakina Selemani Matola, wakina Juma Mgunda, wakina Patrick Imam, ni kichaka kile, kwa sababu tunajijua sisi tulivyo na wamefanya hivyo.
unampatia.
Lakini kiuhalisia ninaamini kwa football ya Tanzania bado kwenye eneo la vijana sio pahala sahihi kwa makocha wa aina yake na Mgunda akina Matola na vitu kama hivyo. Sawa, pesa wanaweza kuwa wanapata, lakini sidhani kwa hadhi yao ambao wameifikia wakapewa kwenye timu za vijana. Sio kwamba nadharau, sio project nzuri, lakini kiuhalisia ninaamini lile ni chaka tu. Kiukweli ni kwamba Simba wamefuata kile ambacho kocha anakihitaji, wametubu viongozi, wamekubaliana na Robertinho anataka nini. Kumbuka Young Africans, Hans van Pluijm wakati anakuja George Lwandamina, nini kilitokea? Akapewa ukurugenzi wa ufundi Hans, alafu muda mchache mwenye Zahera the same same. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, naamini kwa Juma Mgunda sidhani kama atakaa sana kule, labda ikuwe na special treatment ambayo atakuwa anaipata kutoka kwa uongozi wa juu, lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba Juma Mgunda ni A-list material, yani kocha wa kiwango cha juu, wa daraja ya juu ambaye anahitajika sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Devi, nikuhamishe kidogo kutoka kwenye makocha, kutoka kwenye kuongea viongozi. Jezi bwana, klabu ya soka ya Simba ilisemekana inastaafishwa, lakini Opondo namba 20, Opondo Che Malone amepewa.
Namba 20.
Mjadala umekuwa mkubwa sana. Mkude hayupo, kisa kaenda upande wa pili wakampatia Che Malone. Ina maana gani hii tafsiri yako unaiweka vipi kwenye uchambuzi na chambuaji?
Chinja ile, chinja ya Jonas Mkude alichukua jambia lile. Yani kinachotokea ni kwamba inawezekana Simba mwanzoni walikuwa wameandaa ule mpango mkakati mzuri kabisa kuistafisha jezi ya Jonas Mkude. Kuitumikia klabu moja kwa misimu takriban 13 sio jambo dogo, unajua. Kwa hiyo naamini Simba walikuwa wanathamini ule mchango wake, japokuwa kwa sasa hivi mpira ni mchezo wa nguvu kuisha, wakaona kwa upande wao hana nafasi ya kucheza, wakaona wamruhusu, wanamruhusu, lakini kuna vitu na inawezekana walikubaliana. Lakini sasa ndugu yangu, imetokea klabu yenye daraja sawia na Simba. Mchezaji hawezi kuiacha hiyo opportunity, sio rahisi, yani sio jambo rahisi kwa kila mchezaji kupata nafasi ya kuchezea klabu za Simba na Yanga, sio rahisi my friend. Kwa hiyo naamini Mkude alivyoona shavu limekuja akaona yani ni mie, kachukua. Sasa bahati mbaya inawezekana kilichowakera zaidi wana Simba ni namna ambavyo mchezaji aliruhusu utambulisho wake uwe ni sehemu ya kebei kwa watani wa jadi.
Fanyike.
Nazungumzia klabu ambayo aliyotoka, ile staili, ile katuni ambayo ilitumika Akachukua panga ile Simba mnyama anaruka afu kachukua amechinja kiroho mbaya. Ili hata ingekuwa wewe huwezi kukubali shehe, umeelewa eh? Kwa hiyo inawezekana hata kama strategy itabadilika kuistaafisha jezi au imebadilika, nafikiri ni kisirani tu kile ambacho wana Simba ama viongozi wanaona kwamba mchezaji wao ambao wamempa heshima inaonekana yeye ni kama hakuwa tayari kuipokea hiyo heshima, na wenyewe kama mbwai imekuwa mbwai. Kwa hiyo nafikiri ni kwamba ni katika mazingira hayo, ila japo kwangu mimi naweza kusema kwamba kwa mchezaji kama Jonas Mkude, unajua mchezaji hana mkataba wa maisha na club. At the end of the day kinachotazamwa ni nini? Ni pesa.
Pesa.
Mwisho wa siku kuna wakati unaweza kucheza mpira kwa mafanikio, kwa sababu kiongozi wa mpira yeyote yeye anapata heshima kupitia talent yako wewe mchezaji. Utasikia sio amekuja Fiston Kalala ile watu wanamtaja nani? Engineer Hersi. Amekuja Luis Miquissone wanamzungumza nani? Tajiri nani? Mo Dewji. Wewe unachokifanya mchezaji ndani ya uwanja ndio heshima ambayo anaipata kiongozi, kwa sababu kiongozi anakaa pale kwa timu kuperform. Timu ikienda tofauti watu wanamtukana kiongozi, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji ambao wamewasajili sio wale ambao wanawataka mashabiki. Kwa hiyo mtaji wa kiongozi kwenye timu yote ni wachezaji. Nguvu yako ikiisha, mkataba na kiongozi ama na timu, una wewe umefanya nini?
Umemalizika.
Umemalizika hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku kama mchezaji lazima ujivunie ule muda ambao unafanya nini?
Uliokuwepo.
Uliokuwepo upo active kwenye timu. Ndio maana Chama analinga sasa hivi kwa sababu yeye anajiona bila yeye maisha yaendelei. Sasa Jonas Mkude wewe kule Simba uchezi, sio? Inakuwaje sasa? Sawa utalipwa mshahara ndio, lakini mwisho wa siku hawa watu wamekwambia bwana nenda. Kama wana mapenzi ya kweli Simba, sio? Wanataka kukuheshimu kweli, basi tunakupa mkataba miaka miwili na mshahara unaongezeka, alafu kaa bench. Simba tungeona heshima ndo anampa, sio kumpa karatasi jezi kaka. Kuna kipindi utaondoka wewe mchezaji, hata kama ni Jonas Mkude ama ni Feitoto, utaondoka unampigia simu Engineer Hersi, hatopokea. Hauna ulazima kipindi hicho, yani hauna mahitaji kwa kipindi hicho. Mo Dewji utampigia, hatopokea simu yako. Lakini kwa sasa hivi ukiwa wa moto namna hii, Dewji kipiga simu moja tu anapokea namna hii.
QTV, we set standards.